Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na mnaendelea kuwasikiliza mashabiki wa Young Africa kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia tupo hapa makao makuu ya klabu ya Young Africa. Nimekutana na shabiki wa Young Africa almaarufu kama Mume. Nataka nizungumze naye hapa. Kwema ndugu yangu?
Kwema.
Salama kabisa.
Mungu anajalia.
Yanayoendelea kwema?
Fresh kwema kama hivyo unavyoona tu. Yanga ndio timu ambayo ina trend hapa Tanzania na Afrika nzima. Yes.
Sawa, Mume, tuizungumzie Young Africa. Tunaiona imeingia midomoni mara baada ya kuona ile ambayo yanaendelea mtandaoni ya kauli ya mahakama ambayo inamtaka kiongozi wa Young Africa akiwemo injinia kuachia nafasi zao. Ni kauli ambayo imeleta maana gani haswa katika kichwa chako?
Ni kauli ambayo ni tata, ni ambayo ni sawa sawa kwamba labda nchi imetulia au unataka uiletee fujo nchi iliyotulia. Unapoizungumza Young African unaizungumzia nchi, makao makuu ya nchi. Unaizungumzia chimbuko la nchi. Kwa hiyo sisi, mimi natoka tawi la Magomeni Makuti ambapo yeye Magoma anatoka hilo tawi la Magomeni Makuti.
Tunajuana.
Tunajuana. Mimi mwenyekiti wangu anaitwa Carlos. Na yani nawajua kuanzia ngazi ya kwanza mpaka wajumbe. Kila nikizunguka katika hao wenyekiti mpaka wajumbe, simuoni Magoma yuko lengo ipi. Je, alikuwepo kabla mimi sijakuwepo ama yupo? Na kama alikuwepo, sisi tunadili na watu ambao wapo, sio waliokuwepo. Kwa hiyo Yanga hii inadili na viongozi ambao wapo hivi sasa. Walipita wasemaji wengi, kina Jerry Muro walipita wengi, lakini huwezi kusema Jerry Muro ni msemaji wa Yanga. Unaweza kusema msemaji wa Yanga ni Ali Kamwe. Kwa hiyo sisi tunadili na uongozi ambayo ule ukuwepo hapa sasa hivi makao makuu, si ndio? Na sisi ni vijana ambao tuna kadi zetu za wanachama, tumelipia. Mimi kadi yangu ipo hai, nimelipia, ina maana sio mzigo. Ina maana nina kadi ambayo imelipiwa. Sasa wewe unapokuja kusema kwamba taharuki, umesimama katika engo ipi? Na ndio maana Magoma huwa anasema kwamba labda yeye anawakubali wakina engineer, ila katiba ya Yanga haikubali. Sasa unamkubaliji vipi rais afu katiba yake haikubali, si ndio? Ni kwamba unatapatapa. Na hii Yanga sio ya zamani kusema kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Manji, Yusuf Manji, unamkumbuka? Ulizaliwa?
Marehemu.
Unamkumbuka sasa hivi au kipindi cha utawala wake unamkumbuka?
Nakumbuka. Kwa nini simjui? Mimi mwanasoka bwana.
Yusuf Manji, yes. Yusuf Manji alisema kwamba atatupa uwanja ambao utajengwa pale Kigamboni eka takriban 700, na akasema kwamba huu uwanja atakuwa ndani ya miaka 10 utakuwa katika himaya wake, ila sisi Yanga tutapewa asilimia 25 ya mapato ya vile viwanja. Ikifika miaka 10 atatukabidhi uwanja wetu. Alisema kauli hiyo. Akatokea mtu mmoja anaitwa Akilimali marehemu, naye unamkumbuka? Akasema Yanga ikodishi kama masufuria ya pilau, si ndio? Sasa hivi tungekuwa tuna uvumilivu na yeye kutotumiwa, sasa hivi ule uwanja tungekuwa tushakabidhiwa. Sasa hivi anakuja Gharib Saidi anataka kutujengea uwanja, wewe hii leo unakuja kwamba hao sio watu halali. Je, tukupe mshahara? Tusikupe mshahara mtu mwingine, tukupe mshahara Dennis Nkane ulipe kwa mwezi unauweza. Tusikupe chama, tukupe mshahara Dennis Nkane, unaweza kulipa mshahara huo?
Yaani unamchagulia mshahara mdogo.
Magoma tumpe mshahara wa Mzinze, anaweza kuulipa kwa mwezi? Au basi tuache mishahara. Kesho Yanga wanaenda South Africa. Hebu akate tiketi za wachezaji wote za ndege wanaoenda South Africa. Yeye mbona anataka kuturudisha katika kipindi cha omba omba? Sisi tushawatoa hao kina Matonya wamesharudi zao Dodoma.
Yanga bakuli.
Hii Yanga sasa hivi sio ya bakuli, Yanga matajiri. Unataka turudishe huko mtu? Sisi tushazoea Yanga raha, mtu anapigwa 5, anapigwa hamsa. Wewe unataka mtu asipigwe hamsa. Na sasa hivi wameshastuka kwamba kauli mbiu yetu sisi mtu anakuja kupigwa 10 ndo zinaanza chokochoko.
Wanasema ubaya ubwela.
Yaani wametoka katika one team one dream, kauli nzuri ya Kiingereza amekuja mpaka kauli ya Kizalamu, ubaya ubwela. Wamefeli.
Yaani wanasema ubaya umerudi.
Yaani wamefeli, yaani wametoka katika kauli za kuhamasisha one team one dream mpaka ubaya ubwela, wanaongea sasa hivi Kizalamu, Kiluguru, wamefeli. Simba sasa hivi wameshafeli. Maana sisi Yanga nikwambie kitu. Mimi naongea kwa fact.
Ndio. Nakuelewa.
Mimi ndo mwanachama wa Yanga peke yake mwenye mke, si ndio?
Mwenye mke ambaye mpinzani, ambaye yupo Simba.
Si ndio? Wewe kama umeoa njoo na mke wako uwanjani. Uone shughuli kama unaiweza. Mimi ndo peke yangu, umekubali kwamba hilo. Sasa sisi Young African, wewe pia unaruhusiwa, unaweza kuwa mke wa pili, unaruhusiwa. Na mimi Muislamu. Maana naona kutaja mke umebadilika sura.
Na mimi Azam.
Sawa, si ndo na hivyo?
Unakubali?
Hamna shida. Sasa sisi watu wa Young African tupo makini na mambo yetu tunayofanya, tunachukua makombe, tunaenda kushindana na South Africa, tumeitwa South Africa, tunaenda zetu Ulaya. Wewe unakuja kutuharibia vitu kama hivi na kwamba vifai.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mtu kupigwa 5 atapigwa, kupigwa 10 atapigwa. Kuna kipindi aliondokaga Diarra wakasema kwamba Yanga sasa imefeli, tukamleta Meta Chamnata, timu ikaenda mbele. Kuna kipindi aliondoka kila mchezaji unamjua Yanga ashai kuondoka, wakasema tukimuondoa Mayele Yanga inakuwa nyuma, na kweli Mayele ameondoka, lakini Yanga inachukua vikombe na mtu anapigwa 5. Katika utawala wa Mayele hakupigwa mtu 5, alikuwa anapigwa mtu 2, lakini katika utawala huu anapigwa mtu 5. Wakaamua sasa akiondoka injinia Yanga ndo itakufa.
Ndio mpango.
Sijui unanielewa? Wana mpango kwamba Yanga kila mchezaji anayeondoka Yanga inazidi kuwa moto. Kumbe suluhisho sio kuondoka mchezaji wa Yanga, bali suluhisho sio suluhisho kwamba Yanga akufa Manji. Kumbe suluhisho akiondoka mtu mwenye elimu yake injinia, ndiyo Yanga itashuka. Ndio wana mpango huo kwamba kumuondoa injinia. Sasa nikwambie kitu, labda machafuko yanayoanzishwa na sehemu zote unazozijua duniani yanaanzaga kidogo kidogo, ili kuikabili hiyo hali ya machafuko yasiwepo. Ndipo pale sisi wanayanga tunasema we Magoma umetokea wapi?
Salamu ni zipi sasa kwenda kwake Magoma? Tumalize na hili.
Salamu kwenda kwa Magoma ni kwamba hivi, hii Yanga sio ya zamani ya kina Akilimali Makame, kwamba unapozungumza mtu kama Manji anakuonea huruma. Sisi Yanga sasa hivi wanachama wadogo wadogo, sisi tuna hasira na maendeleo ya timu. Kwa hiyo sisi tunakwambia Magoma, basi njoo jiunge na tawi letu kama unataka, kama tukikukubali tukuweke kwanza kuwa mwanachama, ndipo utapata uhalisia wa kuongea.
Haki ya kuongea.
Yes, of course. Kama huna haki ya kuongea basi wewe sio mwanachama na huna haki ya kuongea katika hili tawi letu la Magomeni Makuti. Mimi Hatumtaki watu wa Magomeni Makuti.
Hamumtaki. Haya bwana.
Kweli.
Hamumtaki.
Hatukutaki kweli.
Asante.
Asante sana bibi.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.